Hallo, wie geht es Ihnen? Alles in Ordnung? Hoffentlich geht alles in Ordnung. Wenn ich alles in Ordnung sagen, das heißt alles okay. Alles okay, alles in Ordnung, das ist gut. Karibuni tena katika kujifunza somo lako la Kijerumani na Rashman. Nimekuja tena leo kukusomesha somo la 22 ambalo litakufundisha vile vile jinsi ya kuweza kupata maujanja wa kuweza kuweka sentence vizuri katika kutumia kwako. Leo tuna vitu viwili ambavyo tunasema neben na zwischen, pembeni na katikati, baina ya hichi na hichi, katikati ndio tunazungumza neben na zwischen. Zwischen maana yake baina ya kiti na meza, ipo katikati, ndio tunasema zwischen. Kwa mfano labda neben ni pembeni, kwa mfano pembeni ya gari au pembeni ya kitu chengine chochote. Ndo kama unaangalia channel yako hii, basi usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa mwanzo kupata notification ya kuweza kupata video hizi kwa haraka za mafunzo ya Kijerumani. Tuko sambamba mpaka ujue Kijerumani. Kama ndo kwanza unaangalia leo, basi sema na mimi naweza kuangalia Kijerumani, na mimi naweza kusoma Kijerumani. Soma Kijerumani na Rashman ili uweze kunufaika kupata lugha hii ya Kijerumani. Kama nilivyokuambia kwamba leo tuna neben na zwischen, bado tuna preposition. Somo la 21 ulisomeshwa mbele, nyuma, chini. Leo nakusomesha pembeni na katikati. Kwa hiyo utaona mifano yake jinsi gani unaweza ukatunga sentence kama hizi ili uweze kunufaika kuweza kuendelea kutunga sentence nyingine zaidi. Ich bin Rashman. Mimi ni Rashman. Bist du ein Studenten? Wewe ni mwanafunzi. Bist du bereit, Deutsch zu lernen? Uko tayari kujifunza Kijerumani? Sema ja, ich bin bereit, Deutsch Sprache zu lernen. Ndiyo, niko tayari kujifunza Kijerumani. Thank you. Okay, good. Tuna mifano yetu hapa ya neben na tuna mifano yetu ya zwischen. Kwa neben na zwischen, ni zwischen tumeweka miwili, lakini neben tumeweka mitatu. Hakuna shida, isipokuwa kwamba utasikiliza vizuri ili utaweza kufanya wewe mwenyewe kama ni homework vile vile. Sentence yetu ya mwanzo tunasema wir gehen, kama kawaida tunakwenda. Wir gehen, tunakwenda. Neben das Auto, pembeni ya gari. Kwa mfano labda kuna watu wengi, baada ya wale watu wengi halafu kasema jamani vipi sisi, akwambia sisi tunakwenda pembeni ya gari pale kupumzika kwanza. Kwa hiyo wewe utasema tu kwa Kijerumani, very simple, utasema wir gehen neben das Auto, tunakwenda pembeni ya gari. Bado sentence zetu zina nini? Zina movement. Kwa hiyo huku accusative ya das inabakia kuwa das, kitu chenye article ya das inabakia kuwa das wakati tumetumia neben das Auto. Kwa hiyo ukisema wir gehen neben das Auto, maana yake kwamba tunakwenda pembeni ya gari. Neben maana yake kwamba beside, beside of the car. We are going beside of the car. Tunakwenda pembeni ya gari. Au unasema kwa Kijerumani unasema wir gehen neben das Auto. Tunakwenda pembeni ya gari. Sentence ya pili inasema er stellt neben den Tisch. Er stellt, sijataja kitu gani, nimesema tu anaweka pengine, lakini chupa au vipi? Kwa hiyo kwa sababu ni stellen, eh? Er stellt neben den Tisch, maana yake nini? Anaweka pembeni ya Tisch, meza. Kwa hiyo ukisema er stellt neben den Tisch, maana yake kwamba anaweka pembeni ya meza. Kwa hiyo tumeona der Tisch ina article ya der, kwa hiyo accusative yetu inabakia kuwa den, inabakia kuwa den. Kwa hiyo inasema neben den Tisch. Sentence yetu nyingine ambayo inasema ich lege das Buch, ninaliweka buku. Lege ni ya kuweka ile na kuweka kwa kulaza na kusimamisha. Do you remember that? Erinnerst du das? Unakumbuka? Erinnern. Ich erinnere mich. Najikumbuka au nakumbuka. Kwa hiyo erinnern ni kukumbuka. Kwa hiyo ich lege das Buch neben die Tasche, naweka buku pembeni ya mkoba. Naliweka buku pembeni ya mkoba. Pengine labda pana mkoba hapo umewekwa, lakini wewe unataka kuweka buku, unamwambia bwana, hello Said, ich lege das Buch neben die Tasche, naweka buku pembeni ya mkoba.
Okay, danke, kein Problem. Okay, asante, hakuna mashaka. Kein Problem manake hakuna shida, no problem. No problem kwa Kijerumani nasema kein Problem, manake no problem. Kwa hiyo nasema ich lege das Buch neben die Tasche, naweka buku langu pembeni ya mkoba. Hiyo ndio tumeona mifano yetu ya neben ambayo ni pembeni au beside. Kwa hiyo tumeona mifano yetu ambayo jinsi gani imeweza kutufanyisha sentence zetu nzuri. Unaweza ukafanya wewe mwenyewe pengine vile vile ukatafuta nomino zako halafu ukasema kwamba nafanya kitu fulani au unakwenda pembeni ya kitu fulani. Kwa hiyo acha tuangalie ni mifano yetu ya zwischen, ambayo zwischen inatuweka wazi kwamba kitu kiko katikati ya kitu. Kwa mfano wa mwanzo tunasema ich lege das Buch, naliweka buku, zwischen, katikati au baina ya, die Tasche, baina ya mkoba, und den Kugelschreiber, na peni. Kwa hiyo wewe ukienda kulitizama lile buku lipo katikati baina ya mkoba na peni. Sawa eh? Kwa hiyo hapa unafanya nini? Kilichokuwepo ni accusative sentence tu, kwa sababu unafanya lege, unaweka movement. Bado tunafanya movement katika sentence zetu. Ukijua kwamba unafanya movement, basi wewe sentence yako ina nini? Ina accusative. Kwa hiyo accusative ni nini? Kubakisha article kama ambavyo ulivyofundishwa jinsi ya kuweka article kwenye accusative. Kwa hiyo hapo umeona ich lege das Buch, naweka buku, zwischen, baina ya, die Tasche, baina ya mkoba, und den Kugelschreiber, na peni. Kwa hiyo wewe ukiliona ile buku lililowekwa katikati ya mkoba na peni, basi wewe hapo unajua kwamba hili ndilo buku langu, kwa sababu aliniambia kwamba ich lege das Buch zwischen die Tasche und den Kugelschreiber, kwamba naweka buku katikati au baina ya peni na mkoba. Kwa hiyo tunaangalia sentence nyingine, anasema der Hund. Der Hund ule wu, wu, wu. Der Hund, mbwa. Der Hund. Ich habe mein Hund. I have my dog. Das ist nicht ehrlich, ja? Sio kweli, eh? Das ist nicht wahr. Sio kweli. Kwa hiyo just ni mfano tu, ich habe mein Hund. Er hat den Hund. Maana yake ana mbwa. Kwa hiyo hapa tunasema der Hund, mbwa, geht, anakwenda. Der Hund geht, mbwa anakwenda, zwischen, katikati, das Auto, zwischen das Auto, katikati ya gari au baina ya gari, und den Tisch, na meza. Kwa mfano pana meza kubwa linauzwa vitu na gari imepaki hapa. Sasa yule mbwa anakwenda zake pale katikati baina ya ile meza na gari. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba der Hund geht zwischen das Auto und den Tisch. Mbwa anakwenda katikati baina ya gari na meza. Nadhani umenifahamu vizuri jinsi gani ya kuweza kutumia preposition zetu mbili hizi, neben na zwischen. Hili somo lako la 22. Kaza, jikaze, work hard, keep it up, uweze kupata kusoma, kujua Kijerumani. Kijerumani ndiyo ndoto ya kuweza kujua katika maisha yako, ya kuweza kuwa nayo katika maisha yako. Soma Kijerumani na Rashman, hili somo la 22. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hili somo lako la 22. Pitia sana, mimi napendelea sana uangalie wakati umetulia ili uweze kunote na kuweza kuwa makini zaidi katika kusoma Kijerumani. Kijerumani sio kigumu. Deutsche Sprache ist nicht schwer. Kijerumani sio kigumu. Die meisten, wengi wao, die sagen das, wanasema kwamba Deutsche Sprache ist sehr schwer Sprache. Kijerumani ni lugha ngumu sana. Aber Rashman, lakini mimi Rashman, ich sage das, nasema kwamba das ist nicht wahr, sio kweli. Deutsche Sprache ist sehr sehr einfach Sprache. Kijerumani ni lugha ambayo nyepesi tu. Ehrlich? Ja, das ist ehrlich. Asante sana na kutakia siku njema. Bye bye.